Harmonize inaonekana kwamba anataka kuingia tena kwenye penzi jingine jipya. Sijui ni nani huyu. Nakumbuka kuna siku aliandika akiwasifia watoto wa Kichaga na alisema kwenye show yake hii labda angemtambulisha huyo mwanamke ambaye alikuwa anamsifia siku zote, kitu ambacho hakikufanyika kwenye show yake. Sasa leo kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweka video hii ambayo inaonyesha, I mean, ni screenshot ya picha hii ikionyesha magari yamepakiwa hapa, lakini yote yamefunikwa, so ni ngumu kujua haya ni magari ya aina gani. Alafu akaandika, "Will you call me baby if I give to you one of this new year?" Kwa maana kwamba unaweza ukaniita baby kama ningekupa moja kati ya haya mwaka huu mpya. Sehemu ya pili ameandika kwamba normally I make you rich first so we can be the same level before I call you wife. Kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu. Akaweka kaemoji fulani kama anafikiria. So kwa hiki ambacho amekiandika hapa ni kwamba kuna bidada ambaye anamuuliza hapa vipi kama ataweza kumuita baby kama akimpatia gari moja kati ya hayo ambayo unaona amefunikwa hapo. Lakini pia huku mbele ameweka maelezo haya kwamba kwa kawaida anamtengeneza huyu bidada aje kuwa tajiri kwanza kabla hajamuita mke. Na anasema kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yake. Anyway, sijui labda inaweza kuwa ni mahusiano mapya ambayo Harmonize anafikiria kuyaanzisha, labda kuna sehemu pengine akapenda huko, kwa sababu inaonekana huu mchezo wa kutoa zawadi za magari umekuwa ni mchezo ambao umemnogea sana Harmonize. Amefanya hivyo kwa Kajala, ndio kitu ambacho wengi waliona kama kimemrudisha kwa Harmonize kipindi kile, au sio? Masuala ya kupewa zile Range, Kajala 1 na 2, walidhani ndo sababu ya Kajala kumrudia Harmonize. So anataka kufanya kitu hicho hicho kwa mwanamke mwingine ambaye anasema anamuona kabisa kama anaukaribia utajiri hivi, kwa sababu kwa maelezo yake ni kwamba lazima amfanye mwanamke awe tajiri kwanza kabla ya kumuita mke. Tusubiri hayo tuone, ama tu ni changamsha genge huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.